Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana, karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar_Live_Trends, na ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, basi unachotakiwa kukifanya ni kitu kimoja tu, ni kusubscribe, lakini pia usisahau kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata video zetu. E bana, tunafahamu kabisa yule msanii mkubwa tunaweza kusema Afrika, lakini sio Afrika tu na duniani kote, ambapo ni yule kijana kutoka Mbeya ambaye ametokea pale Usafini. Hapa namzungumzia Vanny Boy ya Rayvanny Mnyakyusa huyu na pia anaendelea kufanya vyema sana, ukiachana na ile shutuma kwamba alikuwa anataka kutoka Wasafi, lakini anaonekana akiwa na mapenzi makubwa sana pale WCB, na ndio maana sasa hivi toka Harmonize alivyoondoka pale, basi yeye amekuwa akishika ule usukani ambao alikuwa nao Harmonize. Sasa mtu mzima huyu hapa bwana, tumeona kabisa akiwa na show yake pale kipande cha Kahama, ambapo show hiyo itapigwa kesho tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka huu hapa 2020, ambapo show hiyo hapo imeandaliwa rasmi kwa sababu yake yeye na Zuchu. Na kwa sababu kama tunavyojua Rayvanny Vanny Boy ni mtu ambaye anamkubali sana Tanasha Donna Oketch ambaye ni mwanadada kutoka kipande cha 254 nikimaanisha Kenya. Basi Vanny Boy akaona bana, itakuwa mzuka sana, itakuwa noma sana kama ataweza kumwalika rafiki yake ambaye pia alikuwa mke ama baby mama wake wa bosi wake Diamond Platnumz. E bana, kutokana na issue hiyo hapo ilivyokuwa kubwa na Kahama kulivyodamshi, basi akaona asiwe mengi, akaona amtumie mwaliko Tanasha Donna Oketch. Na Tanasha Donna Oketch bwana, mwaliko huo hapo ameshaufanya. Kwa hiyo sisi tunachosubiria sisi hapa ni kitu kimoja tu, kuweza kusubiria Tanasha Donna Oketch kwamba ataweza kurespond au je, ataweza kufika kweli katika show ya Vanny Boy ya Rayvanny ambapo inafanyika pale Kahama. E bwana, tunajua Rayvanny Vanny Boy ameweza kufanya mambo mengi sana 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 katika industry, lakini pia tunaona Tanasha Donna Oketch now time amekuwa wa moto, amekuwa hot, amekuwa queen wa Afrika, kitu ambacho watu wengi wanajiuliza kwamba moto huu hapa wa Tanasha Donna ameweza kuukokea wapi mpaka akaweza kuja na kuanza kufanya vitu vingi sana sana na vitu vikubwa. So bwana, mambo haya yanatokea kwa sababu tu haya mambo yapo katika ulimwengu wa music, na music siku zote tunajua ni competition. So wewe ukiwa uko serious na hii kazi, basi always lazima ufike pale peak, lazima uweze kuwachukua mashabiki wengi, na ndio maana tunaona Tanasha Donna Oketch aliweza kuwachukua mashabiki wengi kutokana na nyimbo ya kwanza mpaka ya mwisho, kwa sababu nyimbo ya kwanza ambayo tulikuwa tunaifahamu kwa jina la Radio iliweza kufanya moto sana, ambayo ndiyo ambayo iliweza kumtambulisha na kurudi katika music, japo huko mwanzoni alianza kuimba imba, lakini katika alivyokuwa katika mikono ya Diamond Platnumz aliweza kuachia ngoma ambayo ilikuwa inaitwa Radio. Lakini ya pili usisahau ni ile La Vie ambayo alikuwa na Mbosso. Ya tatu akawa na bosi wa WCB Gere Diamond Platnumz. Lakini pia ya nne ni Sawa ambayo aliongea maisha yake mazuri sana na kutokana na mambo ambayo alipitia. Lakini nyimbo ya mwisho ni ambayo ameshirikishwa na Masauti ambayo inaitwa Laya. E bana, ni noma sana huyo ndio Tanasha Donna Oketch. Ukiangalia kuna mikwaju kama mitano kasi sita hapo imesimama. Kwa hiyo unaonaje sasa mikwaju hiyo hapo ikaenda pale Kahama, alafu akawa inaishusha hapa yeye, afu pembeni ni Vanny Boy. Bana, lazima watu wakubali, lazima watu appreciate, na ndio maana watu wengi wanampenda sana Donna Oketch kwa sababu akiamua kuimba nyimbo zake zote hakuna nyimbo mbaya na kila mmoja lazima afurahie. Tanasha Donna Oketch ameweza kuwa na mashabiki wengi wengi na wengi sana, si kwa sababu ya uimbaji wake, lakini pia uzuri wake, lakini pia vile alivyochanganya kutoka Ujaluo na Uitali, kwa sababu Tanasha Donna unaweza ukasema yule ni nusu Mwafrika lakini nusu mzungu, kwa sababu always tunamuona kabisa hata maisha yake hana maisha ya Kiswahili vile, utaona na roho fulani hivi ya kizungu, kwa sababu kama utaweza kuniamini kwamba Tanasha Donna amekuwa na roho ya kizungu, tunaona kabisa ameweza kuungana na Hamisa Mobetto mpaka kumwambia kwamba amshoneshe mavazi ambayo ameweza kuyatumia katika nyimbo ya Laya. So bwana Vanny Boy tunaweza kusema kabisa hajakosea kumwalika Tanasha Donna Oketch katika show ya Kahama, kwa sababu ana deserve na ana kila sifa ya queen yule pale kupanda jukwaa moja na Vanny Boy. Bana, naomba usijichetue, naomba usijitoe ufahamu kwamba wewe hamjui Vanny Boy anavyofanyaga katika show zake zote. Tunajua sasa hivi Vanny Boy ngoma ambayo ina hiti ukiachana na ile ambayo ameshirikishwa na RJ the DJ, lakini tunajua kabisa ngoma yake ya mwisho ama mkwaju wake wa mwisho ulikuwa ni mkwaju wa ile ngoma ambayo amekuwa amemshirikisha Baba Levo. Lakini achana na ile ngoma ambayo iko hot, iko moto sana ni Amaboko ambayo yupo yeye na Diamond Platnumz Simba ambaye ni CEO wa WCB Wasafi. Mwenyewe anakuambia mwaga maji tucheze kama kambale. Na hapo basi maji yatamwagwa katika uwanja wa Kahama pale stadium, na pia watu watacheza kama kambale. Bwana, sipati picha, watu lazima watoke na tope kwa sababu kambale kama kambale mwenyewe lazima akae kwenye tope, na ndio maana wakasema maji lazima mwagwe na wewe ili uweze kucheza kama kambale, na wewe ili uweze kutoka na tope. Bwana, hiyo yote si kwa sababu lengo lake Rayvanny ni kuchafua wewe, lakini ile ni ile mizuka ya burudani ili uweze kuweza kuenjoy, na ili uweze kuenjoy bana, na ndio maana unaona watu wanaambiwa vua shati, kwenda kulia kwenda kushoto, na watu wanatekeleza, kwa sababu mtu unapoambiwa katika ukishaambiwa kwamba umeenda katika burudani, basi lazima ujue kwamba lazima ujitoe ufahamu, kwa sababu pale ni vibe juu ya vibe. Bwana, unaweza ukasema mtu amekula cha Arusha, lakini by the way ile ni mizuka ambayo inatokeaga katika burudani, hasa bana ukikutana na wasanii ambao unawapenda. Assume kama surprise ya Tanasha Donna Oketch unaikuta ndani ya uwanja ule pale wa Kahama, utajisikieje? Bwana, lazima mizuka ipande, lazima mizuka iwe mingi sana sana sana. So bwana, mimi nikusihi, ni time yako hii hapa ya wewe kuweza kuhakikisha kwamba unakuwa karibu na Dar Live Trends ili uweze kuhakikisha kama kweli Tanasha Donna Oketch atakuja au hatakuja. Bwana, ni noma sana Tanasha Donna Oketch akiwa tunasubiria yeye kama yeye atarespond vipi. Tanasha Donna Oketch atakuja katika show ya Kahama au hatakuja? Hayo yote yanawezekana kwa sababu tunajua kabisa Tanasha Donna Oketch naye ni msanii na anakuwa na program zake kibao. So kuja kwake ama kutokuja kwake inakuwa ni jambo kubwa, lakini Rayvanny akashamaliza mambo yake, kwa sababu ukishamwalika mtu ni kama vile umemga respect, umemga heshima kubwa sana, na kitu hiko hapo kitakufanya wewe ili uweze kuonekana na mashabiki kwamba ni mtu ambaye una roho nzuri, lakini pia ni mtu ambaye unawapenda wasanii wenzako, na kitu ambacho amekifanya Vanny Boy ni kitu ambacho kinatakiwa kuigwa kwa msanii yoyote, kwamba ukiwa unajuana na msanii yoyote ambaye uko karibu, basi unaweza kumpa shavu, kwa sababu tunajua kabisa Tanasha Donna Oketch hata akaja katika show ile ya Kahama ambayo yuko na Vanny Boy, Vanny Boy hawezi akafanya bure, lazima atagewa chochote kitu, lazima atatumiwa hata hela ya usafiri, atatumiwa hivi, atafanywa hivi, lakini vile vile ataweza kuamsha yeye kama yeye mafansi wake, na atazidi kuongeza fansi kwa sababu fansi wa Vanny Boy ni wengi, lakini wa Tanasha Donna pia ni wengi, lakini akiwa na Vanny Boy basi ataweza kucombine mashabiki zake na mashabiki wa Vanny Boy. So mtazamaji wangu, issue ni kama hiyo hapo. So ninajua kabisa una maoni yako mengi sana, so unaweza kuandika comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on ili uweze kupata video zetu nyingine pindi tu tutakapoziweka katika media yetu kubwa hii hapa ya Dar Live Trends.